Mimi mtakuta nikiwa nasubiri huko barabarani, ila uwe makini sana unapotoka. Hakikisha umeziweka vizuri hizo nyeti ndani ya mfuko na ufunge vizuri ili damu isije ikachuruzika watu wakakushtukia katika wakati ambao utakuwa unatoka. Karen akaitikia, sawa baba, natoka ndani ya dakika 10 hapa, mwambie huyo kijana akae tayari. Akamaliza kuongea Karen, kisha simu ikawa imekatwa. Alipokata tu simu, akazishika vizuri nyeti za Hashim kwa mkono wa kushoto, kisha mkono wa kulia akashika kisu na kuchoma eneo la chini la korodani. Kisha akaanza kukizungusha kisu kwa nguvu sana, huku damu nyingi sana ikiwa inaruka pale kitandani, nyingine ikamrukia mpaka yeye mwilini. Akazikata kabisa nyeti za Hashim ambaye alikuwa hajitambui kabisa, ni kama alikuwa akifanyiwa upasuaji. Nesi Karen alikuwa na ujasiri mno na lile ambalo alikuwa akilitekeleza. Usingeweza kudhani kama binti mrembo mwenye mvuto kiasi kile, anayependa mno kupendeza, angeweza kufanya haya mambo ambayo leo alikuwa akitekeleza, mauaji ya kutisha mno. Kama ni upasuaji, basi leo upasuaji ulikuwa ukifanyika katika chumba cha hoteli. Alipomaliza Karen akamwacha Hashim akiwa pale kitandani wakati huu. Licha ya kutokuwa na fahamu kabisa, lakini mwili wa Hashim ulikuwa ukitapatapa pale kitandani, japo si kwa kiwango kikubwa sana, kiasi cha waliopo nje kuhisi kuwa kuna jambo lilikuwa linaendelea pale ndani. Karen haraka akaziingiza nyeti za Hashim kwenye mfuko wa plastiki na kubana vizuri kabisa, kisha akachukua mfuko mwingine wa plastiki akauvisha ule wa kwanza, na kisha akaingiza kisu chake mle mle ndani. Wakati huu haraka akaingia bafuni na kunawa mikono, na kisha akaoga haraka, kwani damu nyingi pia ilikuwa imemrukia mwilini pamoja na usoni. Alipohakikisha kuwa damu yote imetoka mwilini, akatoka na kuvaa nguo zake kama alivyokuwa ameingia. Licha ya kuwa ilikuwa ni usiku, lakini akaivaa miwani yake ya jua, akaichukua na simu ya Hashim akaitupia ndani ya mkoba pamoja na vitu vyake vyote, kisha akatoka mlangoni haraka akiwa mwenye wasiwasi kidogo. Wakati huu akaanza kutembea koridoni, akiwa anatembea katika korido na kuingia kwenye lifti. Katika wakati huo huo, kuna mhudumu ambaye alikuwa akitoka katika lifti na kuingia floor ya 3. Wakati huu Karen alipoingia kwenye lifti, kulikuwa kuna watu watatu walikuwemo ndani ya lifti, wa kike akiwepo mwanamke mmoja mtu mzima kidogo, mwanaume mmoja wa Kiafrika pamoja na raia wa kigeni mwenye asili ya Kibrazili hivi. Alipoingia Karen akajibana kwenye kuta za lifti akiwa ameikumbatia begi yake, na yule mhudumu ambaye alipishana naye mlangoni, kumbe alikuwa ni mhudumu ambaye awali alikuja kuleta chakula. Alikuwa amefika kutoa vyombo wakati huu pamoja na chupa za vinywaji. Yule mhudumu alipofika mlangoni akaanza kugonga sana mlango bila mafanikio, lakini akiwa hapo hapo ndipo akawa ametupa macho chini na kuona ni kama kulikuwa kuna mchirizi wa damu ambao ulikuwa ukitokea ndani. Akainama na kuchovya kwa kidole chake, ndipo akawa amejiridhisha kuwa ilikuwa ni damu hii. Akaogopa sana, akaogopa hata kufungua mlango. Haraka akapiga simu kwa walinzi ambao ndani ya dakika moja akawa wamekwisha kufika pale, wakiongozana pamoja na meneja, na kukutana na jambo ambalo likafanya wengine wasiweze kuhimili kutazama mara mbili, wakakimbia nje. Lilikuwa ni jambo la kutisha sana, yalikuwa ni mauaji ya kutisha sana. Mwili wa Hashim ulikuwa ukitisha sana pale kitandani, kitanda chote kilikuwa kimeloa damu. Ndipo yule mhudumu akawa ametamka kuwa atakuwa ni mwanamke mmoja walikuwa na huyu kijana ambaye ameuawa hapa, na ameingia kwenye lifti, amepishana naye muda si mrefu. Ilikuwa ni lifti ambayo ilikuwa inashuka kule chini.
Haraka ikapigwa simu kwa watu ambao walikuwepo mapokezi ili kumzuia Karen asitoke. Lakini watu wa mapokezi wakawa wamejibu kuwa ametoka hapa mlangoni sasa hivi. Ndipo simu ikapigwa tena kwenye geti kubwa na kutolewa amri kuwa asiingie mtu yoyote wala kutoka mtu yoyote pale hotelini. Wakati huo mambo yote haya yakiendelea, Karen na baba yake tayari walikuwa wamekwisha kupanga. Karen alipotoka akaanza kupita haraka kuelekea nyuma ya hoteli. Lakini wakati huo walinzi wote wa hoteli walikuwa na taarifa juu ya lile ambalo linaendelea, kwa kuna mwanamke amehusika na mauaji ya kutisha sana. Na wakati huo alikuwa anajaribu kutoroka pale maeneo ya hoteli. Karen alipozunguka nyuma, mara akasikia vishindo vya watu wakiwa wanakuja upande wa nyuma. Akaelekea kujificha nyuma ya mashine za AC ambazo zilikuwepo pale pembeni ya hoteli. Huku wakati huu mapigo yake ya moyo yalikuwa yakimwenda mbio mno. Waliopita walikuwa ni walinzi wakiwa na silaha. Wakati huo Karen alikuwa na hofu mno. Walipopita akasogea haraka mpaka kwenye fensi ya hoteli. Licha ya kuwa ilikuwa ni ndefu mno, akawaza atapanda vipi haraka haraka, alikuwa hawezi hata kupanda ile fensi. Akarudi nyuma Karen haraka akatafuta kiti na meza ambavyo vilikuwepo katika moja ya garden kule nyuma. Ilikuwa ni meza ya plastiki pamoja na kiti cha plastiki pia. Akaiweka meza chini pembeni ya ukuta, kisha juu yake akakiweka kiti. Haraka akapanda Karen, lakini wakati huu pia ving'ora na gari za polisi vilikuwa vikisikika upande wa mbele wa hoteli. Alipokuwa amepanda pale juu ya fensi Karen, huku mkoba wake wakati huu alikuwa ameushikilia barabara kabisa, na mara akasikia, "Simama, simama hapo hapo, usijaribu kuruka hapo, tutakupiga risasi ukijaribu hata kutikisika." Karen akageuka nyuma na kutazama, walikuwa ni walinzi wale wale wawili. Wakati huu wote walikuwa wamezielekeza silaha zao kwake. Ni bahati nzuri sana kulikuwa na mwanga hafifu kidogo, hivyo isingekuwa rahisi kuweza kumtambua pale Karen. Lakini wakati huu Karen alikuwa akiongea na nafsi yake. Nafsi yake ikamwambia, huwezi kujisalimisha kizembe hivi Karen, bora wakamate maiti yako Karen. Katika wakati ambao bado askari wakimuhimiza ashuke, mara akaanza kuona mwanga wa tochi pamoja na milio ya mbwa upande wa nyuma ukisogea pale ambapo alikuwepo haraka Karen. Karen akakata rufaa ya kujiachia kule nyuma. Alipokuwa anajiachia, ikapigwa risasi ambayo ilikuwa bahati sana haikumpata Karen, lakini ilipiga juu ya pochi ya Karen ambayo ilikuwa imebaki juu katika wakati ambao alikuwa anaruka Karen. Ilipopigwa risasi, pochi ikawa imeanguka upande wa pili, akifuatiwa na Karen ambaye akaanguka chini kama furushi. Hakujua hata mkoba wake ulikuwa umeangukia wapi Karen. Mara baada ya kutua chini, akasikilizia maumivu makali mno ya kiuno, lakini bado alihitaji kuondoka pale haraka. Jambo ambalo lilikuwa limebaki pale ilikuwa ni kuokoa maisha yake pekee Karen. Karen akataka kusimama haraka kisha akimbie, ndipo akagundua kuwa mguu wake wa kushoto ulikuwa ni kama umevunjika kabisa. Alikuwa akipata maumivu makali sana Karen, kiasi kwamba hakuwa hata na uwezo wa kukanyaga chini ili akimbie kutoka katika hatari ambayo ilikuwepo mbele yake. Hapa akaanza kulia Karen, na ubaya zaidi akaanza kusikia kelele kutoka ndani zikizungumza kuwa rukeni hapo hapo, mfuateni, hakikisheni anakamatwa huyo, awe hai au amekufa.
Na huku nje milio ya mbwa pamoja na tochi zilikuwa zinakaribia kabisa pale ambapo alikuwepo. Akakata tamaa kabisa Karen. Akaona mambo yalikuwa yamemfika pabaya sana, huku alikuwa akiugulia maumivu makali mno ya mguu pamoja na kiuno. Ndani ya muda mfupi sana, mara kuna mtu akawa amefika na kumpiga kwa nguvu shingoni Karen kwa kutumia ngumi yake nzito. Karen akawa amezirai pale pale. Akaja kupata fahamu Karen ikiwa ni zaidi ya masaa 12 kutoka wakati ambao alikuwa amekumbwa na masaibu haya. Katika wakati ambao alikuwa anapata fahamu Karen alikuwa kwenye chumba kimoja chenye baridi kali mno, huku mguu wake ukiwa umetundikwa juu kiasi cha kufanya unyoke, huku pembeni walikuwepo madaktari wawili wenye asili ya Kihindi. Akawa ameduaa Karen, akajiuliza atakuwa wapi hasa pale. Haikupita muda sana, akawa anaingia Dr. Nixon na kumuuliza Karen huku akitabasamu, unajisikiaje Karen? Karen hakujibu lolote lile, akawa ameduaa tu. Na kabla hata Dr. Nixon hajaongeza neno lolote lile, ndio wakati ambao akawa akiingia baba yake na Karen, Mzee Rimbo. Alikuwa ameshika maua huku akiwa mwenye tabasamu pana sana. Baba yake Karen akasogea na kumbusu Karen kwenye paji lake la uso, kisha akamwambia, pole na ongera sana mwanangu, umefanya kazi kubwa mno. Yaani kwa ambalo umelifanya umeonyesha ni jinsi gani ambavyo unastahili kuwa malkia wa Kilongo. Umefanya kazi ya kiume kweli kweli. Karen akaongea kwa tabu kidogo, kwani nini kilitokea baba? Na hapa ni wapi? Baba yake akageuka na kuwapa ishara wale ambao walikuwepo pale. Aliwapa ishara ya kuwa watoke wote ambao walikuwepo katika kile chumba. Kisha Mzee Rimbo akamwambia Karen, umefanya kazi kubwa mno. Tulijitahidi kuhakikisha kwamba tunapambana na ukamatwi. Kama ambavyo nilikuambia katika wakati ule tulipokuwa tukizungumza kwenye simu kwa kuna kijana yupo maeneo ya nyuma kule hoteli. Alikuwa na bodaboda. Sasa mara baada ya kusikia mlio wa risasi ikabidi asogee haraka pale, ndio akakukuta ukiwa na hali mbaya kiasi. Basi akalazimika kukuchukua na kukusogeza kwenye bodaboda yake, kisha ikawa ni bahati nzuri sana pia na sisi tulikuwa standby, lakini ilikuwa ni bahati tena zaidi aliokota pamoja na mkoba ambao ndani tuliona sadaka ikiwemo mle. Licha kuwa simu yako moja nadhani pamoja na huyo kijana ziliathiriwa na risasi. Hilo sio jambo muhimu kwetu, wala sio jambo kubwa. Karen alikuwa ametulia tu kumsikiliza baba yake ambaye akaendelea, na usio na wasiwasi binti yangu, yaani hapa napambana kwa gharama yoyote uwe salama mapema sana, umalizie kazi ambayo imebaki. Ila wakati huu itabidi usiingie kwenye hatari kubwa namna hii. Sehemu kubwa ya kazi utaifanya ukiwa pale pale hospitali, kwa hiyo itaonekana ni sehemu ya kazi tu. Karen akamwambia baba yake, baba, mimi siwezi kuendelea tena, lakini usijali binti yangu, tutalijadili hilo tu na kuliweka sawa. Labda jambo moja ni kuhakikishie tu huwezi kukamatwa wakati baba yako nipo. Na zaidi huu mguu muda mfupi sana utakuwa umepona binti yangu. Tutatumia njia za kisasa hata njia za asili kuhakikisha kwamba unapona ndani ya siku chache sana. Hivyo huu mguu uwe na uwezo kukanyaga chini vizuri kabisa. Bahati nzuri hukuvunjika, ulikuwa umeteguka tu hapa kwenye enka, na hapa tupo South Africa. Niliona ni kutafutia hospitali bora sana ambayo ni bora kabisa ili kazi zisimame, na bahati nzuri Dr. Nixon akanileta hapa. Karen akaendelea kupata matibabu pale hospitali nchini South Africa, huku wakati huu huko nchini Tanzania habari ya kuuawa kwa Hashim na kutolewa sehemu za siri Tena ndani ya hoteli kubwa kama Palace. Hili likagonga vichwa vya habari mno, na habari kubwa ikawa ndio hii katika vyombo vyote. Ikawa ndio habari kubwa sana, huku jeshi la polisi likawa likiangushiwa lawama kwa kushindwa kumtia nguvuni muuaji, ikiwa walifika katika eneo la tukio mapema sana, wakati ambao muuaji alikuwa bado hata hajatoka maeneo ya hoteli. Na zaidi ni kwamba muuaji ni mwanamke, huku utambulisho wake ukishindikana kupatikana, hasa ni kutokana na kuonekana kwamba baadhi ya video za CCTV pia kutoka ndani ya jengo la hoteli hazionekani na zilikuwa zimefutwa na moja ya askari wa upelelezi ambaye anashirikiana kwa ukaribu kabisa na Mzee Rimbo. Mzee Rimbo alikuwa akishirikiana na watu wengi sana, hasa kutokana na nguvu yake ya pesa pia, na wengi walikuwa wakimwamini kama ni mchungaji. Ndani ya wiki moja na nusu, kutokana na ukubwa na matibabu ya kisasa ambayo alikuwa akiyapata Karen akiwa chini ya uangalizi wa madaktari bingwa wa mifupa, Karen akawa akijisikia vizuri kabisa na akawa salama kabisa. Karen akawa amerudi tena nchini akiwa na baba yake. Wakati huo Dr. Nixon alikuwa ametangulia siku nyingi sana kutokana na majukumu yake mengine ya kiofisi. Katika jioni moja, baba yake akamfuata Karen chumbani kwake na kumkuta akiwa amejilaza kitandani Karen. Karen ambaye wakati huo alikuwa akichati na James na kumsimulia kuwa alikuwa anaumwa na ndio maana amekuwa kimya kwa muda mrefu kidogo. Mara baada ya baba yake na Karen kuingia, akamwambia Karen, binti yangu, umefanya kazi nzuri sana, unastahili pongezi nyingi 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 sana, licha ya kuwa najua ulipitia wakati mgumu sana, lakini binti yangu, hivi nilikuwa naongea na Dr. Nixon kuwa wiki ijayo, japokuwa kiutaratibu sio zamu yako kuwepo pale hospitali wakati wa usiku, lakini nilikuwa jaribu kumshawishi akupe nafasi ya kuwepo zamu pale usiku ili tuimalize hili swala la sadaka. Ikiwezekana ukimpata na yule kijana hapo James, ukaleta naye sehemu zake hapa huko hospitali, upambanie tu watoto, basi kazi itakuwa imeisha, tutakuwa tumelimaliza mapema sana hili binti yangu. Karen akamwambia baba yake, lakini baba, kazi ni lazima iishe Karen, zimebaki siku chache mno. Yaani kwa namna yoyote ile ni lazima tukamilishe palipobaki Karen, hakuna namna ambayo tunaweza kukwepa hili. Karen hakuwa na neno la ziada. Baba yake akaongeza neno zaidi, itabidi tufanye kazi usiku na mchana wakati huu. Hata mimi nitakuwepo kazini, muda mwingi nitakuwepo pale hospitali nyakati za usiku. Najua kwa ambayo tutaenda kuyafanya, yawezekana nchi yote itashangaa kwamba kuna nini kinaendelea pale hospitali, lakini ni lazima tufanye hivyo. Na wewe maliza haraka, hakikisha huyu James anakufa mapema sana, na kusisitizia sana hili, atatuletea matatizo huyu Karen. Kwa nini sijui hata wewe upendi kunielewa binti yangu? Kwa sababu yule katika wakati huu alitakiwa awe tayari amekwisha kufa hata kabla ya huyu kijana ambaye umemuua saizi. Muda huo huo wakiwa wanaongea, mara kuna mtu akawa akigonga geti pale nyumbani kwa kina Karen. Alikuwa akigonga kwa vurugu sana. Mzee Rimbo akaongea, nani huyu anafanya upuzi nyumbani kwangu? Anagonga ya geti ovyo ovyo kama daladala hii. Alikuwa akiongea Mzee Rimbo huku akinyanyuka kutoka kwenda kuangalia ni nani hasa huyu ambaye alikuwa akigonga. Akafika na kufungua geti dogo. Alipofungua tu geti, hapo hapo akawa amevamiwa mwilini na kuanza kurushiwa makonde, huku aliyemkunja akilalamika kuwa umeniulia mwanangu Rimbo, umeniulia mwanangu mimi, na mimi leo nakuua Rimbo. Alikuwa akiongea kwa jazba sana. Ndipo zikaanza purukushani nzito. Kumbe alikuwa ndio baba yake na Hashim.
Hashim ambaye Karen alikuwa amemuua kama wiki moja hivi ambayo imepita, ambaye mara baada ya kifo cha kijana wake, kwa namna ambavyo kilitokea, kutokana na kuwa ni michezo yao wote, kwa vyovyote vile akajua ni lazima alikuwa ni mchungaji Limbo tu huyo ambaye amehusika na mauaji ya mwanaye. Limbo katika wakati ambao wanaendelea na purukushani akawa amefanikiwa kumdhibiti Mr. Mkenda ambaye ndio baba wa Hashim ambaye amekwisha kuuawa. Limbo akampiga ngumi nzito sana Mr. Mkenda, ngumi kadhaa nzito sana. Kusikia kelele za hapa na pale, hata Karen ambaye alikuwepo huko ndani akawa ametoka nje kutazama ni nini hasa ambacho kilikuwa kikiendelea. Ndipo akashtuka kuwa alikuwa ni baba yake akiwa amemkalia rafiki yake mkubwa sana, huku akiendelea kumtwisha ngumi nzito nzito. Karen akasogea na kufunga geti haraka ili watu wasije wakaona haya ambayo yalikuwa yakiendelea hapa ndani. Ndipo akamuuliza tena baba yake, kuna nini baba? Baba yake akamwambia, subiri kwanza. Wakati huu akaanza kumburuza Mr. Mkenda kuelekea ndani. Karen alikuwa akimfuata nyuma huku akijiuliza ni nini hasa kimetokea, sababu ni marafiki wakubwa hawa. Alipofika ndani baba yake na Karen akamwambia Karen, nichukulie funguo moja ipo pale juu ya kabati langu la nguo pale chumbani kwangu. Alikuwa akiongea huku akiwa amempiga roba barabara Mr. Mkenda. Haraka Karen akaingia chumbani kwa baba yake na kuchukua funguo kisha akarudi nayo. Baba yake akamwambia, nifuate. Wakasogea haraka mpaka kwenye mlango wa chumba kimoja ambacho siku zote za kukua kwake Karen hakuwahi kuingia humo. Alikuwa akikatazwa sana kutoka katika wakati ambao akiwa mdogo. Mpaka leo amekuwa mtu mzima, hakuwahi kuingia pale hata mara moja. Mara baada ya kufika mlangoni, baba yake Karen akamwambia Karen, fungua tu hicho kitasa kwa hiyo funguo kubwa, kisha usiingie wala kufungua mlango. Karen akafungua, kisha baba yake akamwambia, nisubiri pale sebuleni nakuja. Kisha baba yake Karen akamuingiza pale chumbani Mr. Mkenda. Kisha ndani ya dakika zisizozidi 5 akawa amerudi sebuleni akiwa na hema sana, huku akionekana kuwa alikuwa amechanganyikiwa sana wakati huu. Karen akamuuliza, kwani nini kimetokea baba? Na nini hasa ambacho kinaendelea? Baba yake akamwambia, yaani kumbe yule kijana ambaye umemuua pale ni mtoto wa Mr. Mkenda bwana. Hapa mpaka Karen akadua kusikia kauli hii. Akaongea, ni mtoto wake? Yeah, alafu mimi muda wote unamtaja Hashim Hashim, nilikuwa hata sijazingatia kuwa anaweza kuwa ni Hashim mtoto wa Mkenda. Hivi kumbe nyinyi mlikuwa hamfahamiani eh? Da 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 da. Karen akadakia, mimi nilikuwa simfahamu baba. Baba yake akaongeza neno, yaani hapa amekuja kulipa kisasi, na bahati nzuri amekuja akiwa hajajipanga hata vizuri, na mpaka hapa itabidi afe tu, japo ni rafiki yangu mkubwa sana, ila sina jinsi, inabidi tu afe. Alikuwa akiongea huku akilia wakati huu mzee Limbo. Kisha akamaliza kwa kuongea, jiandae Karen, jiandae binti yangu, usiku wa leo tutamuua huyu, tutaingia pamoja pale ndani, nikuongezea na nguvu zaidi, nahisi naweza kuzidiwa peke yangu siku za karibuni. Karen akatikisa kichwa tu, lakini alikuwa anaogopa sana yale ambayo alikuwa akiyasikia kutoka kwa baba yake. Jioni ya siku hii ratiba za pale ndani zikaendelea kama kawaida, ni kama hakuna jambo ambalo lilikuwa limekwisha kutokea. Ilipotimia majira ya saa 3 usiku wote wakaingia kulala, huku Karen akiwa na chati muda mwingi sana na James, wakipanga ratiba mpya tena ya kuonana. Inaonekana hata James katika wakati huu, katika namna ambavyo alikuwa akitengeneza mazungumzo yake, huenda alikuwa tayari amekwisha anza kumpenda Karen, Japo naye Karen hisia za mapenzi dhidi ya James zilikuwa zimeanza kuibuka, ila hakufanikiwa kuligundua hilo mapema. Ilipotimia majira ya saa 5 usiku, akawa amelala Karen. Akiwa amelala muda kidogo sana, mara akasikia akigongewa mlango na baba yake, na tayari ilikuwa ni saa 9 kasoro usiku. Amka Karen, vaa nguo uje sebuleni. Kusikia kauli hii akakasirika sana Karen, kwani ni muda mfupi sana toka ule wakati ambapo alikuwa ameingia kulala. Lakini akaamka na kuvaa nguo zake, kisha akatoka na kumkuta baba yake akiwa anazunguka zunguka pale sebuleni, akionekana kuwa alikuwa na jambo ambalo lilikuwa likimsumbua kichwani. Alipotoka tu Karen, baba yake akamwambia, sasa leo ndio siku ambayo unaenda kupewa nafasi ya malkia Karen mwanangu, ila naomba tu usije kuniangusha, usije kukataa. Utakuwa umenitia aibu sana na unaweza kusababisha matatizo makubwa sana endapo utakataa. Nachukua hii dawa iweke mdomoni binti yangu, usiiteme na lolote ambalo utaliona humo usiogope mwanangu, sawa? Karen akaitikia, sawa baba. Aliitikia huku akiwa anatetemeka, lakini kumwangalia kwa makini hata baba yake mwenyewe, yeye pia alikuwa akitetemeka wakati huu. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407, lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu binafsi wa Instagram, natumia Oland_VFX, yani OLAND_VFX. Lakini pia unaweza kutupata kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia Jabali_media. Nasema asante kwa kuendelea kuwa mpenzi wa simulizi zetu kupitia Jabali Media. Ningependa nikukumbushe, ikiwa bado huja subscribe, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Mawazo yako ni muhimu sana kwangu. Asante.